Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 7 mstari wa 37 anasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale waliomwamini watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Lakini tunachokiangalia pale, tunaangalia anachosema mwenye kiu, mwenye kuhitaji, mwenye kutaka, huyo ndiye ambaye Roho Mtakatifu anakwenda kwake. Sio lazima mtu akuwekee mikono, maadamu utaonyesha kiu, maadamu utataka, popote unaweza ukajazwa. Mimi nakumbuka mwaka fulani tukiwa shuleni, niliwahi kuombea siku moja Roho Mtakatifu kama hivi. Nikaombea siku nyingi. Sasa alikuwa kijana mmoja amekuja kuishi kwa babake mkubwa. Babake mkubwa mpagani kabisa na kilabu. Sasa alikuwa anamfuata yuko mamake mdogo alikuwa anaishi naye. Sasa yule tumefanya maombezi akarudi. Aliporudi nyumbani, tena na yeye alikuwa sio wa siku nyingi kanisani. Ile apige magoti aombe, Roho Mtakatifu alishuka kwenye chumba chake. Ilibidi yule baba ashangae. Anashangaa, akaenda. Anamwangalia, anaona mtoto wake ni kama vile amepagawa. Na yeye hajaokoka. Akajaribu hamna. Akajaribu amtikise namna, akakuta hayupo. Mwili upo lakini nafsi yake imehama, imekamatwa, imebebwa na aliye Mungu. Wapendwa wa Yesu asifiwe. Akajaribu afanye hivi. Sasa kwa mke wake alikuwa anaabudu, akakimbia. Wewe njoo uone mtoto. Mambo yalitukuta kwenye nyumba yetu. Njoo uone mtoto. Mambo yamenikuta kwenye nyumba yetu. Njoo uone. Anakuja mke wake, anafika pale, anakuta yule kijana yani anafurika, ameshasahau. Akamwambia baba, mwache, tutamkuta baadaye. Basi yule mtoto ameomba, amemaliza maombi yake masaa mengi. Kesho yake unamuuliza, yani wala hakujibu chochote. Unajua Roho Mtakatifu kisha nena kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu kuna kitu kinaleta, yani unasikia ni kama vile sijui nisemeje, labda kwa lugha za wataalamu wanasema ni kama kulikuwa na visumusumu mwilini, umevisafisha vyote, umebaki bila sumu. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Ni kama yule mtu alikuwa na kiu alafu akanywa na yani kale kakiu kameteremka kote kameisha.